Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka. Moja kati ya mchezo safi ambao tumetoka kuushuhudia siku ya leo ni mchezo ambao umeweza kuikutanisha miamba ya soka ya Uturuki ama Takei. Hapa tukienda kuongelea Fenerbahce dhidi ya MK Ankaragucu, ambapo mchezo huo tumeushuhudia ukipigwa safi majira ya saa 1:30 kwa saa za Afrika Mashariki. Fahamike tumeshuhudia mchezaji wa Kitanzania Mbwana Ally Samatta ameweza kuwa sehemu ya kikosi cha kwanza cha timu ya soka ya Fenerbahce, ambacho kikosi hiko kilikuwa kikicheza mchezo wa ligi kuu ya Uturuki, huku Fenerbahce wakiwa wanacheza mchezo wao wa 18 na MK Ankaragucu walikuwa wanacheza mchezo wao wa 18 pia. Kabla tujaendelea mbali, gonga like hapo chini kama unamkubali Mbwana Samatta na tuambie unamkubali kwa asilimia ngapi. Sasa sikia hii. Fahamike kikosi cha Fenerbahce kimeweza kuibuka na ushindi mnono, ambapo tumeweza kushuhudia katika dakika ya 28 Mame Thiam aliweza kuitanguliza Fenerbahce kupata bao la kwanza, lakini katika dakika ya 34 tukamshuhudia mchezaji wa Kitanzania Mbwana Ally Samatta akaweza kutia mbango safi, ambapo kama inavyoonekana katika video yetu ni Mbwana Ally Samatta akiwa amewalaza mabeki wawili wa mke chini na kutia kamba safi dakika 32, na assist iliweza kutoka kwa mfungaji wa bao la kwanza Mame Thiam, ambapo tumeshuhudia mpaka half time Fenerbahce walikuwa wakiongoza goli 2-0, lakini katika kipindi cha pili tukamshuhudia mchezaji Enner Valencia akaisaidia Valencia kupata bao la tatu katika dakika ya 67, na tumeshuhudia mpaka dakika ya 67 hiyo Fenerbahce ilikuwa ikiongoza goli 3-0, lakini kwa upande mwingine tumemshuhudia Mbwana Ally Samatta ndiye nyota wa mchezo, ameweza kuibuka kama mchezaji bora katika mchezo huo wa Fenerbahce dhidi ya MK Ankaragucu, ambapo tumeweza kushuhudia siku ya leo Mbwana Ally Samatta ameweza kufikisha bao lake la 4 katika ligi kuu Uturuki, na huu unakuwa ni mchezo wake wa pili Samatta baada ya kutoka majeruhi, na tulishuhudia mchezo wake wa kwanza baada ya kutoka majeruhi dhidi ya Kasimpasa aliweza kufunga goli safi katika mchezo uliopita. Lakini kwa upande mwingine baada ya Fenerbahce kuibuka na ushindi huo mnono, basi wamekuwa wamecheza michezo 18 wakiwa wameshinda michezo 12 huku akiwa wamedraw michezo miwili na kupoteza michezo minne na kuwa wamefikisha alama 38 zinazowafanya kukamata nafasi ya pili, huku Besiktas wakiwa wanaongoza kwa pointi 38 lakini wamewazidi Fenerbahce magoli. Ukiangalia idadi ya michezo waliocheza ni sawa na wao, wameshinda michezo 12, wamedraw miwili na kupoteza minne. Sasa Fenerbahce tunaona baada ya ushindi huu mnono, sasa mchezo unaofuatia watacheza ugenini na tutaona mchezo huo ukipigwa. Mchezo wa Fenerbahce unaofuatia watacheza ugenini dhidi ya Sivasspor, ambapo mchezo huo utapigwa tarehe 21 mwezi wa kwanza mwaka 2021. Lakini kwa upande mwingine siku ya leo tumeshuhudia mchezaji wa Kitanzania Mbwana Ally Samatta ameweza kuibuka nyota wa mchezo na kiwango chake kwa sasa tunaona kinamridhisha kocha mkuu wa kikosi cha Fenerbahce, na anavutiwa sana na uchezaji wa mchezaji wa Kitanzania Mbwana Ally Samatta, na ndio maana siku ya leo kocha Erol Bulut ameweza kumwachia amalize dakika zote 90. Lakini ni story ambayo tumekuletea. Kama unamkubali Mbwana Ally Samatta, gonga like hapo chini na utuambie unamkubali kwa asilimia ngapi. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.